Huu ni mwendelezo wa ripoti kimataifa, na moja ya habari tulionayo ni ongezeko la vifo vya mahujaji huko Saudia ambao walihudhuria ibada maalum ya hija kwa mwaka huu. Ufalme wa Saudi Arabia ulisema Jumapili kwamba zaidi ya mahujaji 1300 walikufa wakati wa hija ya mwaka huu ambayo ilifanyika katika joto kali. Ripoti ya shirika la habari la Saudia imesema kuwa idadi ya waliopoteza maisha imefikia 1301, huku asilimia 83 kati yao wakiwa hawajaidhinishwa kuhiji na wametembea umbali mrefu chini ya jua moja kwa moja bila ya makazi ya kutosha au starehe. Waathiriwa walikuwa kutoka nchi 10 kutoka Marekani hadi Indonesia. Hali joto huko Maka ilipanda zaidi ya nyuzi joto 51.8 kwa mwaka huu. Maafisa wa Saudia waliiambia shirika la habari la AFP kwamba mahujaji milioni 1.8 walishiriki mwaka huu, idadi sawa na mwaka jana, na kwamba milioni 1.6 walitoka nje ya nchi. Miongoni mwa waliofariki walikuwa wazee na wagonjwa wa kudumu. Waziri wa afya wa Saudi Arabia Fahid Al-Jaleel alisema siku ya Jumapili. Waziri huyo wa afya pia alisema kwamba vifo hivyo vilisababishwa na mahujaji kutembea umbali mrefu chini ya jua moja kwa moja bila makazi ya kutosha au kupumzika. Hata hivyo, hakueleza ni vifo vingapi vilitokana na hali joto kali. Wakati huo huo, afisa wa Saudi aliiambia AFP kwamba karibu mahujaji 400,000 ambao hawajasajiliwa walishiriki katika hija ya mwaka huu, na karibu wote walikuwa kutoka taifa moja, kumbukumbu inayoonekana kuwa ni Misri. Kauli hii ilikuja wakati waziri mkuu wa Misri Mustafa Madboul aliamuru kampuni 16 za utalii zinyang'anywe leseni zao na kuwapeleka mameneja wao kwa mwendesha mashtaka wa umma kuhusu mahujaji haramu kwenda Maka. Kuongezeka kwa idadi ya vifo vya mahujaji wa Misri ambao hawajasajiliwa kunatokana na baadhi ya makampuni ambayo yaliandaa programu za hija kwa kutumia visa ya ziara ya kibinafsi ambayo inawazuia wamiliki wake kuingia Maka kupitia njia rasmi.